Vita vya Ukraine. Makombora ya Patriot ya Marekani yataifariji Kiev na kuikasirisha Moscow. Disemba 21, 2022, Ukraine ilielezwa kwamba itapata mfumo wa hali ya juu ya mfumo wa makombora wa ulinzi wa Patriot ili kujaribu kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya Urusi na ndege zisizo na rubani. Ikulu ya White House ilithibitisha kabla ya ziara ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Washington siku ya Jumatano. Tangu kuanza kwa vita mwezi wa Februari, ulinzi mwingi wa anga wa magharibi umetumwa kutoka kwa makombora ya kurushwa kuanzia Stinger hadi mifumo ya hali ya juu zaidi inayoongozwa na rada na mifumo mingine ya kutafuta joto. Zote hutoa kiwango cha kina cha ulinzi dhidi ya vitisho tofauti. Mfumo wa Patriot ni hatua nyingine kwenye njia hiyo hiyo na ambayo itapinga Moscow. Sio risasi ya fedha, lakini zina uwezo mkubwa, mzuri na wa gharama kubwa. Kombora moja la Patriot linagharimu dola za Kimarekani milioni 3, mara tatu ya gharama ya kombora katika NASAMS, mfumo wa kitaifa wa kombora wa juu wa uso hadi hewa. Mifumo miwili ya NASAMS imekuwa ikifanya kazi nchini Ukraine kwa wiki kadhaa. Betri mpya ya kombora la Patriot itakuwa nyenzo muhimu ya kuwalinda watu wa Ukraine dhidi ya mashambulio ya kikatili ya Urusi kwenye miundombinu muhimu ya Ukraine, Ikulu ya White House ilisema katika muhtasari wao. Mfumo wa Patriot ulitumiwa dhidi ya makombora ya Scud yaliyotengenezwa na Urusi wakati wa vita vya kwanza vya Ghuba na imetengenezwa mara kwa mara tangu na Raytheon Technologies. Zinakuja na betri zinazojumuisha kituo cha amri, kituo cha rada cha kugundua vitisho na vinavyoingia na vizindua. Masafa ya kulengwa yanaripotiwa kutofautiana kati ya kilomita 40 hadi 160, sawa na maili 100, kulingana na aina ya kombora lililotumika, na ni mifumo inayoitwa utetezi wa uhakika. Kwa ujumla iliundwa kutetea maeneo fulani kama vile miji au miundombinu ya msingi muhimu, kwa maneno mengine mali ya thamani ya juu. Tangazo la Marekani linarejelea kitengo kimoja kinachojumuisha kituo cha rada, mfumo wa udhibiti na bila shaka virusha makombora. Kuna uwezekano wa kuwekwa karibu na mali ya thamani ya juu au jiji kuu kwa ulinzi wa ziada. Hatujajua wapi, kwani mara tu mifumo ya magharibi iko mikononi mwa Ukraine inafanikiwa kwa mali ya Ukraine chini ya amri ya jeshi la nchi hiyo. Hakuna Marekani au wanajeshi wengine wa NATO wanaweza kuendesha mifumo hii ndani ya Ukraine. Kwa hivyo, kama silaha nyingine za magharibi, vikosi vya Ukraine vitalazimika kufundishwa kuzitumia na mafunzo hayo yatafanyika nje ya nchi yao. Mafunzo kama hayo tayari yanaweza kuendelezwa na kwa upana zaidi. Jeshi la Marekani limesema litapanua mafunzo yake kwa vikosi vya Ukraine nchini Ujerumani kuanzia Januari. Je, Urusi imesema nini? Moscow imeita mipango yoyote ya kupeleka Patriots kuwa ni uchokozi na upanuzi zaidi wa ushiriki wa kijeshi wa Marekani nchini Ukraine na kuita ni hatua ya uchokozi. Urusi ilionyesha kuwa makombora kama hayo yangekuwa kile ilichokiita lengo halali la mashambulio ya makombora, jambo ambalo limesemwa hapo awali katika vita hivi. Uamuzi wa kutumia betri ni taarifa wazi kwamba Washington inasalia kujitolea kufanya kile kinachohitajika kwa Ukraine kujaribu kujilinda. Ushiriki wa Iran katika kuipatia Urusi ndege zisizo na rubani na pengine silaha zingine huongeza wasiwasi. Athari halisi ni ya juu zaidi mifumo ya magharibi katika Ukraine, kitu ambacho Moscow haikutaka kitokee. Ni ngumu kusema ni nini athari ya jumla ya mifumo ya Patriot itakuwa nayo. Kwa hakika watatoa safu ya ziada ya ulinzi, lakini ukubwa wao na gharama inamaanisha kuwa vitengo vichache vitaweza kutumwa. Kutumwa kwa betri moja kutaipinga Moscow, lakini ni kauli ya wazi kwamba Washington inasalia na nia ya kufanya kile kinachohitajika kwa Ukraine kujaribu kujilinda. Ushiriki wa Iran katika kuipatia Urusi ndege zisizo na rubani na pengine silaha zingine huongezwa wasiwasi. Athari halisi ni mifumo ya juu zaidi ya magharibi ndani ya Ukraine, na hilo ni jambo ambalo Moscow haikutaka kutokea. Ila Moscow anasema kupitia mifumo yao ya S-400 watadhibiti mifumo hiyo ya Patriot na kuna uwezekano isifike Ukraine. Je, nini kitajiri? Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa Ukraine wamepata majeruhi zaidi ya 15 katika mapigano na vikosi vya Jamhuri ya Watu Donetsk siku iliyopita. Ofisi ya waandishi wa habari ya wanamgambo wa watu DPR inaripoti Jumatano hii. Taarifa yao kupitia channel yao Telegraph inasema hasara za wafanyakazi wa adui zilifikia zaidi ya wafanyakazi 15. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, wapiganaji wa wanamgambo wa DPR pia waliharibu tanki moja, Ndege mbili za kujiendesha zenyewe na magari 7 ya kivita ya Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, wanajeshi wa serikali ya Kiev wamepata hasara zaidi ya watu 80 katika vita na wapiganaji wa Jamhuri ya Watu Lugansk siku iliyopita. Msemaji wa wanamgambo wa watu wa LPR Ivan Filiponenko anaripoti Jumatano hii. Nikimnukuu anasema kwenye saa 24 zilizopita adui walipata hasara kubwa miongoni mwa wafanyakazi na zana za kijeshi kutokana na operesheni kali za mashambulizi ya vikosi vya wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic. Waliangamiza kiasi cha wafanyakazi 85. Kwingine, milipuko imesikika huko Kharkov mashariki mwa Ukraine siku hii ya Jumatano asubuhi. Kituo cha television cha taifa cha Ukraine kimeripoti. Meya wa Kharkov Igor Terekhov alifahamisha kuwa jiji hilo lilikuwa chini ya makombora na kuwataka wakazi wa eneo hilo kukaa katika makazi na kuzingatia hatua za tahadhari. Mkuu wa tawala za mikoa wa Kharkov Oleg Sinegubov pia aliripoti mgomo katika eneo hilo. Kulingana na data ya huduma ya tahadhari ya ndani, tahadhari ya uvamizi wa anga ilitangazwa katika mkoa wa Kharkov majira ya saa 10:02 saa za Moscow hii leo Jumatano. Wakati hayo yakiendelea, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinaweza kuvamia kwa wakati mmoja mji wa Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk kutoka kaskazini magharibi na kusini magharibi. Afisa wanamgambo Lugansk People's Republic Andrei Marochko amesema, nikimnukuu, anasema kutokana na eneo la Kreminna, amri ya Ukraine inaona mwelekeo huu kama kipaumbele cha shambulio. Hivi sasa maendeleo yanawezekana kutoka pande tatu kwa wakati mmoja, kutoka kaskazini magharibi, magharibi na kusini magharibi mwa eneo hili lenye watu wengi. Ofisa huyo alibainisha kuwa hali mbaya ya hewa ya sasa haiathiri vifaa vya askari wa Ukraine kwa sababu ya udongo wa kichanga karibu na Kreminna, wakati misitu isiyo na kijani kibichi karibu na mji inaweza kuficha wafanyakazi na vifaa vyao. Siku ya Jumanne, Marochko aliripoti kwamba jeshi la Ukraine liliendelea kupeleka vitengo vya ziada karibu na Kreminna na Svatovo katika eneo la Lugansk People's Republic. Kulingana na yeye, vitengo hivyo vinakuzwa zaidi na wanajeshi waliofunzwa nje ya nchi na mamluki wa kigeni. Lakini ujasusi wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk umerekodi ongezeko la idadi ya wanajeshi wa kike katika safu ya jeshi la Ukraine kwenye mstari wa mawasiliano katika ukanda wa uwajibikaji wa kikosi cha pili cha jeshi la wanamgambo wa Lugansk People's Republic. Andrei Marochko anasema, tumerekodi ongezeko la uwepo wa wanajeshi wa kike kwa Ukraine kwenye mstari wa mawasiliano katika eneo la uwajibikaji la kikosi cha pili cha jeshi. Kulingana na Marochko, ongezeko la idadi ya wanawake katika safu ya vikosi vya jeshi la Ukraine pia limerekodiwa katika maeneo ya nyuma ya eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Hasa wakazi wa eneo la mkoa wa Kharkov wanabainisha kuwa doria za kijeshi za wanawake mara nyingi huangalia nyaraka na magari kwenye vizuizi vya barabara kwenye barabara kuu inayoelekea Svatovo, mji ulio katika eneo la Lugansk People's Republic. Wanamgambo wa watu wa Lugansk walirekodi uhamisho wa ziada wa askari wa Ukraine hadi mkoa wa Kharkov ili kuimarisha vitengo vinavyofanya kazi huko Svatovo. Lakini vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinaunda vikundi vya mashambulizi ya akiba kwenye maeneo ya Kupiansk na Krasny Liman. Afisa wanamgambo wa LPR Andrei Marochko anasema tena, kulingana na yeye, uchambuzi wa habari zilizopelekwa na ujasusi wa LPR unaonyesha kuwa jeshi la Ukraine linaunda akiba ya mgomo wa ndani kwenye mipaka ya Krasny Liman na Kupiansk. Maeneo mapya ya mkusanyiko wa silaha na vifaa vya kijeshi yanaundwa, vifaa vya nyenzo na kiufundi na chakula vinakusanywa pia kutoka kwa maelekezo ambayo amri ya Ukraine inaona kuwa sio tishio kidogo. Wafanyakazi wanatumwa tena na kituo cha karibu karibu na maegesho. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Urusi bwana inasalia na ushawishi wake barani Afrika na huenda ikategemea uungwaji mkono wa nchi nyingi za Kiafrika, huku kukiwa na uhusiano mgumu wa Moscow na nchi za Magharibi, gazeti la Times limesema katika makala iliyochapishwa Jumanne jioni. Likinukuu wataalamu wa jarida hilo linaandika kuwa licha majaribio ya Marekani ya kuongeza ushawishi wake barani Afrika, nchi za Magharibi huenda tayari zimepoteza vita kwa bara hilo. Marekani, Uingereza na Ufaransa ambazo hapo awali zilikuwa na makoloni barani Afrika, sasa zimeachia nafasi zao kwa China, Urusi na wachezaji wengine kama vile Uturuki na nchi za Ghuba ya Uajemi. Kulingana na Times, nchi nyingi za Kiafrika zinaiona Ukraine kama kibaraka wa Magharibi, wakati majaribio ya Kiev kupata uungwaji mkono wao yalikuja kuchelewa. Makala hayo yanasema kuwa bado haijafahamika wazi jinsi mpango wa kibinadamu wa Ukraine wa kupeleka nafaka katika mataifa ya Afrika ungefanikiwa. Pia inatilia shaka majaribio ya Kiev ya kuzishawishi serikali za Kiafrika kwamba Urusi ndiyo ya kulaumiwa kwa matatizo ya bara la Afrika. Makala hayo yanasema kuwa wakazi wengi wa Burkina Faso, Mali na Jamhuri ya Afrika ya Kati wanaelekea kuilaumu Ufaransa na makampuni yake ya nishati kwa ukuaji wa sasa wa bei ya mafuta. Makala hayo yanahitimisha kwamba huenda Moscow ikabaki na ushawishi wake katika bara la Afrika kwa kuungwa mkono na serikali za mitaa, hata kama umaarufu wake miongoni mwa Waafrika wa kawaida utaanza kupungua. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.